Zakayo must go, Zakayo must go.
Zakayo huyo ni nani mwalimu?
Zakayo alikuwa mtoza ushuru bwana.
Wapi huko alikuwa mtoza ushuru wapi?
Tuachane na mambo ya Zakayo. Sasa nasikia Rais Kenya amekubali kuwa hata saini huu hiyo nini hiyo bili ambayo amepelekewa huo mswada tuseme, maana bila signature yake unabaki kuwa mswada na sio sheria. Sasa sijajua, maana waandamanaji walisema kesho wanaendelea tena. Sasa swali linakuwa je, bado wataendelea kuandamana kesho tena?
Hilo ndio swali mwalimu unaniuliza.
Eh.
Swala kuandamana limeshapangwa, lipo kwenye ratiba kabisa.
Mhm.
Wao wenyewe wa Kenya wale vijana hilo swala wameliweka katika ratiba.
Mm.
Ni swala ambalo lipo, walishapanga kwamba kesho ni siku ya maandamano ndani ya Kenya.
Mhm.
Kwamba wao wamesema kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akawazuia na hakuna mtu ambaye anaweza pia akawatishia kuhusu kuandamana kwao.
Mm.
Yaani hawamuogopi mtu yeyote, hawaogopi jeshi la polisi, wanajeshi hawaogopi, hawaogopi polisi, na hamna mtu yeyote ambaye anaweza akawatishia wao kwamba wasiandamane, kwa sababu ni haki yao kikatiba.
Mhm. Mm.
Ila katika mazungumzo yao nimewasikia wakisema kwamba mtu yoyote, maana kuna vibaka waliingilia kati kwenye haya maandamano.
Eh. Mhm.
Unajua kwenye kundi la kenge, kwenye kundi la mamba pia kenge huwa wanakuwemo ndani.
Eh.
Kuna kenge unaweza kushangaa ni wengi zaidi, au unashangaa mamba ambao wana sifa za kenge wapo pia.
Mhm.
Kwa hiyo wanasema kwamba kabisa kwamba wao wenyewe katika hayo maandamano wahakikisha kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye anavamia duka la mtu, anaiba vitu vya watu, anachoma gari moto au anafanyaje.
Eh. Mm. Mhm. Eh. Mhm.
Tena wamesema watavaa nguo nyeupe. Nimewasikia, sijajua kama hizo nguo wamezipata wapi au watagawana vipi, lakini wamesema kwamba watavaa nguo nyeupe wote kabisa, walio wengi, na japo sijajua kama itawezekana kwa kesho wavae nguo nyeupe.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo walivyokuwa wanakubaliana kwa hicho kikao. Kwa bahati mbaya sana Mpoki Bia Kamina Mwandagacha nilihusika, japo mimi sio Mkenya, ila wakubaliana wavae nguo nyeupe, wakubaliana kesho maandamano yaendelee, lakini itakuwa ni maandamano ya amani ever.
Mm.
Isije katokea katika maandamano yale mmoja wao kati yao akaiba, akapora, akafanya vurugu, kwamba inakuwa ni maandamano ya amani kabisa. Ndivyo ambavyo walivyokubaliana kwa siku ya kesho, siku ya Alhamisi. Ndugu yangu Chabesu ni Mwakilembe, kuandamana ni haki yao kikatiba.
Kwa hiyo wewe umehusika, wewe umesema umehusika na wewe umehusika kumtoa nini, kutaka kusema nini Zakayo must go.
Nilikuwepo, nilikuwa tulipo na kwenye kikao chao walikuwa wanapanga namna gani wataandamana. Nilikuwa nafasi ya kusikia mawili matatu na kushiriki kwa muda fulani.
Ah.
So mimi nimeshiriki kumtoa, lakini vile vile kwa sababu maandamano Mwakilembe ni haki ya kila mtu kikatiba.
Mm. Mhm.
Kwa mataifa yote na katiba ya Kenya ya mwaka 2010, katiba mpya kabisa hiyo, ni kwamba imeruhusu watu kuandamana ili kushughulikia matatizo yao.
Mhm. Mm.
Na serikali haina haki wala mamlaka ya kuzuia maandamano yote yale ndani ya Kenya, na ndio maana wamepanga kesho wataendelea.
Mhm.
Lakini nadhani Mwakilembe wewe unazubaishwa sana na nini, labda na unazubaishwa sana na nini Mwakilembe, na una hofu na kwamba itakuwaje hapo kesho, au pengine hii kauli ambayo ameizungumza nani huyu William Ruto kwa siku ya leo, labda huenda kauli hiyo ikafanya Wakenya wakauli nyuma, labda huenda kwa sababu amegoma kuto kusaini, lakini nini amefanya?
Nini?
Unajua tatizo kubwa, lazima rais kama rais azungumze, yani atoe go, yani azungumze nini anakwenda kufanya.
Mm. Mhm.
Unagoma kuto kusaini, unakwenda kufanya nini? Lazima uwe kidogo uzungumze lugha ambayo inaeleweka. Ukisema kwamba eti nimegoma sita saini, nimeachana nao huo mswada, sina hapa pole wote waliofikwa na msiba, sio waliofiwa na nini na nini, si Kenya ni moja.
Mhm.
Hayo maneno Wakenya wanayafahamu, huo Uswahili Wakenya wanaufahamu.
Mm.
Umegoma kusaini, watu amesema amerudisha bungeni, umeona? Ila ni lini bunge linakaa?
Mhm.
Ni lini bunge linakaa? Na ni yapi? Sababu lazima pia serikali iwajibike. Lazima serikali iwajibike. Watu wamekufa Kenya, Mwakilembe.
Mm. Mm.
Watu wamekufa Kenya, serikali inawajibika na watu ambao wamekufa tayari.
Mhm.
Sio uharibifu umefanyika, lazima serikali iwajibike kwa ujinga ambao wameufanya, kwa kutaka kuwakandamiza wananchi.
ili waweze kulipa madeni yao wao wenyewe, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba Kenya ikopeseki. Kenya anadaiwa pesa nyingi sana, na hakuna namna wanaweza wakalipa hayo madeni isipokuwa njia pekee ni wao sasa kwenda kuwakandamiza na kuwanyonya wananchi. Kwa hiyo Mwakilembe, kesho, ndugu yangu, kesho tunapozungumza tayari kesho basi maandamano, sidhani kama kesho wataacha, wataendelea kuandamana mpaka pale ambapo majibu yatakapo patikana. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, tumeona Ruto amehutubia hotuba yake nzuri tu, ameshuka, na ndio maana kuwa kiongozi lazima ujishushe. Tunasema the power of acceptance, lazima ukubali baadhi ya mambo, usiwe tumbishi king'ang'anizi. Alafu kuwa madarakani, kuwa na nguvu au kuwa na cheo akufanye wewe kuwa Mwenyezi Mungu. Warumi wanakuambia memento homo, kwamba kufa ni lazima, ani kifo ni kile cha lazima, hata uwe na cheo kiasi gani, kwa memento homo. Kwa hiyo viongozi washuka, nimefurahi alivyoshuka kidogo, na nilisikia kwa mbishi na kutoa naona wamemshauri pia vile vile, sijui ni mke kamshauri mke wake au nani kamshauri, ila wamemshauri vizuri kwamba azungumze na Wakenya. Lakini pia aliyemshauri juzi kuzungumza na Wakenya alikosea sana. Aliyemshauri juzi, ile juzi alikuwa anaongea ujinga pale Ruto, alikosea sana. Ilitakiwa Ruto asizungumze vile na wananchi. Wananchi walimchukulia kama ni mtu ambaye anamzaamzaa, na mpaka sasa hivi wanamchukulia kama Ruto ni mtu mwenye mzaamzaa. Na moja mipango ambayo imepangwa na vijana hawa Mwakilembe ni kwamba wanataka kumuondoa Ruto madarakani. Na wanaamini kabisa kwamba swala la kumuondoa madarakani sio kupitia maandamano, sio swala ambalo linachukua siku moja au wiki moja, ni swala la muda. Kwa taratibu, elimu inaendelea kutolewa kwa watu, taratibu movement zinafanyika kwa watu kuhakikisha kwamba Ruto he must go na Ruto asiweze kurudi tena madarakani. Sababu tunafahamu Ruto ni mafia, ni mtaalamu na nini, mkongwe yule, yuko vizuri, anajua acheze wapi uguse wapi, lakini wa vijana wamemchoka na hawana matumaini naye tena. Jambo lingine, mwalimu, neno la Mungu, tumeona pia baada ya vifo hivyo vya watu 10, magari kuchomwa moto, wengine wamepigwa risasi nje ya bunge. Unaweza kujiuliza, nje ya bunge, mtu amechapwa risasi nje ya bunge. Mwalimu, neno la Mungu, nje ya bunge lakini kabisa, na wabunge wanamchungulia, wabunge wako ndani ya geti wanamchungulia mtu anayepiga risasi nje ya bunge. Unaweza kujiuliza Kenya wamefikia katika hali gani kama Mwakilembe. Kwa hiyo tumeona pia Uhuru Kenyatta aliandika barua yake kuitaka serikali ya Ruto iwasikie wananchi, sababu kikatiba serikali ya Ruto imewekwa pale na wananchi, kwa wanatakiwa wasikie wananchi. Tumeona pia Odinga amezungumza ya kuitaka serikali ya Ruto pia ifute, iondoe huo mswada. Kauli ya kwanza aliyozungumza ni Odinga kwamba futeni huo mswada, ondoeni huo mswada. Lakini pia akasema kwamba Umoja wa Mataifa unaweza ukaingilia kati kusaidia hilo lifanyike. Kwa tumeona pia baadhi ya viongozi pia wa upinzani ndani ya Kenya walishiriki na wananchi katika kuhakikisha kwamba maandamano hayo yanafanyika. Ni maandamano ya aina yake, ni maandamano ya historia kwa kweli. Wameingia hasara karibia bilioni 5, vurugu, uharibifu mkubwa, vifo. Wakina mama wamesema kwamba Ruto ni kiongozi wa aina gani? Ruto anawataka nini wa Kenya mpaka anakwenda kuua watoto? Kwa kina mama pia walisema wamemlaani Ruto, hawamtaki tena. Kwa hiyo hizo hotuba ndogo ndogo ambazo Ruto anazitoa, si kujifanya amejishusha, haziwezi kuwafanya Wakenya waache kufanya kile ambacho wanakifanya, kwa sababu tayari wako viongozi ambao wameshatekwa tayari kwa watu wameshauawa tayari. Je, nani atakayelipa mambo yote hayo? Kwa hiyo kwamba watu wamekuja na naishi nyingine kwamba Ruto hii must go, kwamba hawamtaki, wanataka ajiuzuru, aondoke madarakani. Kwa hiyo siku ya kesho naamini ya kwamba 50% maandamano yapo. Asilimia sio 50 maandamano yapo. Lakini kama hata kwamba sijajua, lakini kesho ni siku ambayo maandamano yamepangwa, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba wamtaki Ruto. Na kuna sehemu walikuwa na hapa kwamba tena mpaka Ikulu, kama ulisikia au kama hujasikia, kwamba kuingia mpaka Ikulu, wavamie mpaka Ikulu kwamba wamtaki, na wasema waogopi kufa hata siku moja.
Nilisikia.
Hawaogopi kufa. Ataua wangapi? Yuko mama mmoja nilimsikia anasema kwamba ataua vijana wangapi? Wako vijana wengi wengi wengi, ataua wangapi? Kwa hiyo neno la Mungu, hivyo ulivyosikia, na hayo machafuko ambayo yanaendelea, basi Kenya sijui kama kesho, naamini kesho wanaweza wakaanza tena, sababu bado nadhani matokeo yao hayasikilizwa vizuri, kwa sababu hata hivyo pia kinachofanya waingie barabarani Sio tu huo mswada ambao ulipitishwa, ni hali ngumu ya maisha nchini Kenya, sababu mswada huo, mwalimu, haujasababisha maisha kuwa magumu. Mswada huo ni mswada ambao bado haujaingia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo waandamane ni pamoja na maisha kuwa magumu, alafu na serikali inataka kuwabana zaidi.
Na kitu kingine niliona, mfano kama wabunge wa upinzani wao walikuwa wanaongea kuwa, unaona mfano, kwa sababu wabunge wa upinzani hawakuwepo katika kupitisha hiyo, walikataa. Lakini wakasema sasa, kwa mfano ofisi ya rais unaitengea bilioni 7 K shillings. Haya, na ofisi zingine, haya, wake zao wanatengewa sijui mabilioni ya hela. Lakini je, hiyo hela yote ni nani anaitoa kama sio mwananchi? Mwananchi basi naye si umjali basi? Ndio vitu hivyo. Lakini jambo lingine nimesikia Ghana na kwenyewe kama kunataka kuanza fukuto na kuanza kuwaka moto kwa maandamano kama ya Kenya.
Mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Ndio maana tukaandika kitabu Mwakilembe cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Kitabu hicho watu ambao wanacho wanaelewa na maanisha nini, na ambao wamekisoma hawahangaiki hata na kile ambacho kinaendelea huko duniani. Ghana ni nchi ambayo imekuwa na utulivu tangu 94, lakini kiongozi huyu kwa sasa hivi alikuwa ni kiongozi alikuwa anaaminika kabisa alipoingia madarakani nadhani 2010 na ngapi, 17, 16, 17, lakini kwa sasa hivi ni wazi kwamba ushawishi wake umepungua kwa asilimia kubwa. Sijajua tatizo kubwa ni nini, hatuelewi. Lakini pia ugumu wa maisha upo katika mataifa karibia yote bara Afrika. Vijana wamechoka, hali ni ngumu, alafu wanasiasa vijana sasa hivi hawataki siasa Mwakilembe, wanataka straight forward, waambie mbichi ni mbichi, waambie mbivu ni mbivu, usianze kuzunguka mbuyu, kalipanda kalikichi, kalipanda kalipacho, kalishuka. Hapana, waambie straight bwana, ni 1 2 3, alafu wape pre-information, waambie mapema hali jinsi ilivyo, usiwazunguke ili kuwadanganya. Wakijua na wadanganya wanaingia mtaani, hawaogopi risasi tena, hawaogopi kufa tena, hawaogopi chochote, wao wanaingia mtaani. Na kipindi hiki ambacho Urusi watamsingizia sana Urusi, watamsingizia sana vile vile, lazima wamsingizie kwa sababu wale mataifa ambao walishindwa kumuunga mkono, utakumbuka Nigeria walipewa chakula, Ethiopia walipewa chakula, Sudan Kusini walipewa chakula, Mali walipewa chakula, Chad walipewa chakula, uje nchi gani nyingine ambayo ilipewa chakula na Urusi. Kipindi hiki ambacho Kenya wanalalamika unga, wanalalamika mkate, wanalalamika sijui na nini, ni matokeo tu ya kwamba wangeweza pia kujenga uhusiano mzuri na Urusi, wangepata vyote hivyo. Umeona, mwisho wa siku nchi inadaiwa, nchi haikopesheki, nchi ndio hiyo imeyumba, inabidi serikali wabane wananchi ilipe madeni. Maana ni hakuna kitu ambacho Ruto anaweza kukifanya. Kama kweli Ghana kuna mambo kama hayo, tuombe Mwenyezi Mungu yasitokee Ghana. Ni nchi ambayo imetokea huku kwa miaka mingi sana, walipitia changamoto nyingi sana za kisiasa na kiuchumi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Mwakilembe, yote haya tuombe Mungu yasitokee sehemu nyingine, sababu sio mambo pia ambayo pia ya kuyafanya sana, madhara yake huwa ni makubwa na nchi inapoteza stability. Tumeona pia mahakama ya Kenya imetoa amri ya kwamba jeshi liondoke mtaani, jeshi liondoke mtaani mara moja. Na mimi nishangaa kwamba jeshi, mambo ya kiraia, jeshi wapi na wapi? Mambo ya kiraia jeshi wapi na wapi? Kwa hiyo jeshi pia wameamriwa waondoke mtaani na mahakama kuu nchini Kenya. Maana usiku wa jana katika mji wa nadhani ni Busia, wanajeshi walionekana wakipiga risasi hovyo mtaani, na baadhi ya watu wamejeruhiwa vibaya mno kwa matokeo hayo ya wanajeshi kusambaa mtaani. Kwa sababu pia hilo, na kwa maana basi ni kwamba huenda pia basi polisi ndio wakajumuika zaidi wakafanya kazi yao na sio wanajeshi, kama vile ambavyo William Ruto alivyorupuka kutaka jeshi liingie mtaani. Ruto alitoa amri yeye kama yeye, lakini mahakama ilipopitia sheria kugundua kwamba ni mihemko tu ya William Ruto, jeshi haitakiwi kushughulika na maandamano yote yale ndani ya Kenya. Mwakilembe, hiyo ndio Ruto, na ni rais ambaye kifupi wa Kenya hawamtaki, hawamtaki kabisa, na maandamano haya hatakuwa ya mwisho, tegemea maandamano mengine siku za usoni kama viongozi wasipobadilika.
vinginevyo. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.